Korea Kaskazini imesema Jumanne kwamba imekamilisha jaribio la mwisho la ardhini la injini ya roketi ya mafuta imara kwa kombora la masafa marefu ICBM katika hatua karibuni ya kuimarisha uwezo wake wa kutishia bara la Marekani. Jaribio hilo lililofanyika Jumatatu na kushuhudiwa na kiongozi KimJongUn lilikuwa la tisa kwa injini hiyo mpya iliyotengenezwa kwa nyuzi ya carbon na yenye uwezo wa kutoa nguvu ya kusukuma ya kilonewton 1971, ikizidi injini za zamani, kwa mujibu wa shirika la habari la Kaskazini KCNA. Ripoti hiyo ilikuja wiki moja baada ya Kim kutembelea taasisi ya utafiti iliyounda injini hiyo ambayo inatarajiwa kutumika kwenye makombora ya baadaye ya masafa marefu yakiwemo yale yajulikanayo kama Hwasong 20. Baadhi ya wachambuzi wanasema Korea Kaskazini huenda ikafanya jaribio jingine la ICBM mwishoni mwa mwaka huu, ikionyesha nguvu zake za kijeshi kabla ya kongamano kuu la chama tawala litakalofanyika mapema mwaka 2026, ambapo Kim anatarajiwa kueleza mwelekeo mpya wa kisiasa na kidiplomasia. Katika miaka ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio ya makombora ya masafa marefu yenye uwezo wa kufikia bara la Marekani. Baadhi ya makombora haya yanaendeshwa na mafuta imara ambayo ni rahisi kuyasafirisha, kuyaficha na kuyaandaa kwa uzinduzi haraka kuliko makombora ya zamani yanayotumia mafuta ya kioevu. Kim ametaka nchi yake kuendelea kuboresha silaha zake za masafa marefu, ikiwemo kutengeneza mifumo yenye vichwa vingi vya vita ambavyo vinaweza kuongeza uwezekano wa kushinda mifumo ya ulinzi wa makombora. Wachambuzi wengine wanasema juhudi hizi pia zinaweza kulenga kutengeneza makombora madogo zaidi yanayoweza kuzinduliwa kutoka kwa magari au manowari. Hata hivyo, wataalam wanasema Korea Kaskazini bado haijathibitisha kikamilifu teknolojia ya kuhakikisha vichwa vya makombora vinavumilia hali kali ya kuingia tena katika anga wakati wa kushuka. KCNA imeripoti kuwa Kim alielezea furaha yake baada ya jaribio la Jumatatu, akieleza kuwa maendeleo hayo mapya ni mabadiliko makubwa katika juhudi za kupanua nguvu za nyuklia za taifa hilo. Msemaji wa wakuu wa majeshi ya Korea Kusini, Lee Sang-jun, alisema Korea Kusini na Marekani wanafuatilia kwa karibu maendeleo hayo ya kijeshi, ingawa hakutoa tathmini ya moja kwa moja kuhusu injini mpya. Jaribio hili linakuja wakati Korea Kaskazini ikiendelea kuimarisha uhusiano wake wa kijeshi na Urusi na China, ikilenga kudhoofisha ushawishi wa Marekani katika kanda hiyo. Kim tayari ametuma maelfu ya wanajeshi na vifaa vya kijeshi kwenda Urusi kusaidia vita vya Ukraine, na wiki iliyopita alihudhuria gwaride kubwa la kijeshi Beijing akiwa sambamba na Rais Xi Jinping pamoja na Putin. Katika taarifa tofauti, KCNA ilisema kwamba Xi alituma barua ya pongezi kwa Kim katika maadhimisho ya siku ya kuanzishwa kwa Korea Kaskazini, akisisitiza haja ya kuimarisha mawasiliano ya kimkakati kati ya nchi hizo mbili. Makombora ya mafuta imara yanatoa faida kubwa kwa Korea Kaskazini kwa sababu yanaweza kuzinduliwa kwa haraka na hayahitaji maandalizi marefu. Hii inaifanya Korea Kaskazini kuwa na uwezo wa kushambulia ghafla bila mataifa jirani kugundua mapema. Jaribio hili linaongeza shinikizo kwa Korea Kusini, Japan na Marekani ambazo zinategemea mifumo ya ulinzi kama THAAD na Aegis. Ikiwa Pyongyang itaendeleza teknolojia ya vichwa vingi vya vita, mifumo hii ya ulinzi inaweza kuwa dhaifu. Kim anatumia mafanikio ya kijeshi kama chombo cha kuimarisha uhalali wake wa ndani na kuongeza nguvu za mazungumzo na Marekani. Jaribio hili linakuja kabla ya kongamano kuu la chama mwaka 2026 ambapo anaweza kutumia mafanikio haya kama ishara ya uongozi imara. Ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini, Urusi na China ni muungano unaoibukia kinyume na Magharibi. Kutumwa kwa wanajeshi na vifaa kwa Urusi ni hatua inayoonyesha Korea Kaskazini si mshirika mdogo tena, bali mshirika mwenye athari kwa vita vya Ukraine. Ikiwa Korea Kaskazini itaweza kukamilisha makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia, usawa wa kijeshi duniani unaweza kubadilika kabisa. Marekani na Korea Kusini zinaweza kuongeza mazoezi ya kijeshi ya pamoja, hatua ambayo itazidisha uhasama katika kanda hiyo.